Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Jukumu jaribu kuweka mpira ambao anaukimbilia tena Dickson Ambundo dhidi ya Kibwana Shomari, amewin battle ile Dickson. Mbundo jaribu kuweka mpira moja ndani kwa kamata Metacha unamtoka. Metacha Boniface Mnata atawabeba kwa mbeleko gani wananchi kwa uzembe huwa dakika ya tatu. Saif Abdallah Rashid Karihe anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Saif Karie afunge bao lake la nne kwa msimu huu kwenye mpira ambao
Anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Saif Karie afunge bao lake la nne kwa msimu huu kwenye mpira ambao
Pembeni ya keke wa TK Turbo Master Tuisila Kisinda, yeye dhidi ya George Wawa. Anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul TK Master.
alikuwa anaenda akakutana na George Wawa.
Pamoja kwa bila. Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Unapata nafasi ile. Wanaandika bao la kusawazisha Young Africans. Ni Michael, ni Lamine Moro ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameondoa sura za unyonge kwa wananchi licha ya kucheza katika nafasi ya ulinzi. Lamine Moro anapiga mpira ambao unakwenda wavuni na kuandika bao la kusawazisha kwa Young Africans.
Deus Kaseke alianza faul fupi na Lamine Moro akajitahidi kuumiliki licha ya bukta za mlinzi. Hili ndio goli ambalo Yanga
Pale aliposimama mlinda mlango Aaron Kalambo, wanachojiuliza wana Dodoma, ule mpira ulipita pita vipi? Ulikwenda kupita pale pale ambapo alisimama mlinda mlango akiweka mguu wake karibu. Yasin Mustafa Salum, nice control. Saido Ntibazonkiza, foul. Salmin Idi Hoza akionyeshwa kadi ya njano kwa kucheza madhambi.
aliweka vizuri wakati anaenda Salmin Idi Oza akalala tackling ile, lakini hakufanikiwa kugusa mpira, akacheza mwili wa mtu. Sanya
Wachezaji watatu wa Dodoma Jiji Football Club wana kadi za njano mpaka sasa katika madhambi mara 21 ambayo wamekwisha cheza mpaka dakika hii ya 69, moja na Salmin Idi Hoza. Wawili kati yao wanacheza eneo ambalo ni hatari kwa maana. Haya, ngoja tuone. Saido Ntibazonkiza! Antibiotic! Antibiotic! Saido Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa wa Burundi, ameshaanza balaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mchezo wake wa kwanza wa VPL, bao lake la kwanza katika jezi ya Yanga. Saido Antibiotic Ntibazonkiza, what a free kick! Mlinda mlango Aaron Kalambo anaulizia misumari katika duka la vipodozi, havipatikani afyo braza.
alichokifanya ni kuscrew mpira kwenye engo ya mbali kwa utulivu wa juu kabisa, anawaongoza Yanga kwenye mchezo.
Saido Ntibazonkiza,
Ya misumari ile. Saido Ntibazonkiza. Dickson Ambundo kwenda kucheza foul, ni free kick kwa wananchi. Kibwana Shomari. Saido Ntibazonkiza weka mpira moja ndani huku nafasi. Guess who? Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia someni jezi nambari 3. Ikiandika bao la 3 kwa wananchi. Na wakienda kuserebuka pembeni kule. Sasa imebainika tui na maziwa vinafanana rangi tu na si vinginevyo. Wananchi wakirejea tena ubabeni, majukwaa yakiwa yamechangamka. What a pass, what a finish! Bakari Nondo Mwamnyeto na bao la 3 kwa Young Africans.
nafasi nzuri zaidi ambayo alikuwa nayo akiattack lango, Saido Ntibazonkiza aliiweka na Bakari Nondo Mwamnyeto akaunga moja kwa moja, gloves za Alon Kalambo zikakataa kupokea.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.